Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu ametujalia kheri na baraka kabisa kukutana hapa, na tupo katika mwishoni mwishoni mwa mwezi huu wa Shaaban tukielekea katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa ibada zaidi, na ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika katika mwezi huo tukaweza kufunga na tukapata maghfira, tukapata rahma, tukaitku minan nar, tukaondoshewa mitihani ile ambayo tumefungwa na Mwenyezi Mungu na akatutoa katika moto kwa rehema za mwezi ambao umetukabili kwa kipindi ambacho kinachoelekea hichi biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini siku zote ni dua ambayo ni silaha ya muumini, au dua ni silaha ya muumini juu ya matatizo, juu ya mitihani, juu ya maradhi. Na ndio maana sisi tuko hapa kukuelimisha wewe kwamba ukipata madhara, basi jambo la kwanza muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua mbalimbali. Tunakuelekeza dua ya kufanya, tunakuelekeza labda kama kuna jambo labda hebu lifanye, au labda sisi wenyewe kukusaidia katika dua mbalimbali, sababu kuombewa mtu dua inafaa. Hata Mtume Muhammad alimwambia Ibn Mas'ud amsomee Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo ambalo si jambo la labda geni, ni kujiombea we mwenyewe, atakuombewa dua, watu wakakaa kwa kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani mbalimbali, na ndio maana watu wanafanya dua mbalimbali kuombea watu mbalimbali, na Mwenyezi Mungu anajibu dua zao. Leo katika maudhui yetu ya leo tunakwenda kumuelezea jini mahaba au kuwaelezea majini mahaba, hasa wanaotesa wanawake. Majini aina tano ya mahaba ambao wanawatesa wanawake sana. Nitakuja kueleza na wale aina ambazo wanazowatesa wanaume, lakini leo nina pointi wale ambao wanateswa na wanawake, sababu hawa majini tukumbuke kuwa kuna inatha wa dhukura, kuna mashetani wa kike na mashetani wa kiume. Shetani wa kike anajulikana anapomwingia mwanamume ana dalili zake na ana mambo yake, na shetani wa kiume mahaba akimwingia mwanamke ana dalili zake na mambo yake. Lakini mtu atajiuliza, jini mahaba ni nani? Jini mahaba ni sifa ya yule jini, sifa yake ni mahaba, sifa yake ni mapenzi, sifa yake ni kufanya mapenzi usingizini, sifa yake ni kukutoa mapenzi na mumeo, sifa yake kukuharibia ladha ya tendo la ndoa, sifa yake kwamba unachukiwa na mume, sifa yake ndoa inasababisha ugomvi. Kwa hiyo mahaba, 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 mahaba yote Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia baina ya mke na mume mapenzi, mahaba, sawa eh? Lakini yale mapenzi yanaweza kuondoshwa kupitia jini huyu, jini mahaba, akasababisha mapenzi baina yako na mumeo, baina yako na mchumba yako, baina yako na hiyo posa, baina yako na ndoa yako ikaharibika. Lakini tujue mahaba ni sifa, lakini huyu anaitwa jini ashiqi, Kiarabu jini ashiqi au jini mahaba. Jini ashiqi, jini mahaba ndio huyo huyo, sifa tu akaitwa mahaba. Lakini tujue ni nani jini ashiqi au jini ashiqi ni jini wa aina gani? Lazima ujue kwanza jini ashiqi ni jini wa aina gani. Faljinnu ashaddu ghairun min al-insi, majini baadhi yao wana vituko vikubwa kuliko hata binadamu. Yaani baadhi ya majini wana vituko vikubwa kuliko binadamu. Wa huwa la yafahamu maana al-hubbi, kwa sababu baadhi ya mashetani hawajui maana ya mapenzi. Wale majini na binadamu ni vitu viwili tofauti, hawajui maana ya mapenzi. Sawa, Allah ila nafsi kama anfaka la'natul hubbi ila almaani, yani mashetani hawajui mapenzi ya binadamu kwa binadamu yako vipi. Wanachojua wao mapenzi ya jini kwa jini, kwa sababu wameumbwa katika material tofauti. Jini kaumbwa kwa material ya moto, binadamu kaumbwa kwa udongo. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo haviwezi kulingana katika tabia, haviwezi kulingana katika uhalisia wa namna ya kuishi, uhalisia wa namna wa mapenzi. Kwa hiyo la yafahamu maana alhubbi, hajui wewe ndani ya moyo wako una mapenzi gani wewe na mumeo, Hajui ndani ya moyo wako wewe mumeo unampenda kiasi gani, alichoamua kukutia ndani ya moyo wake ili penzi ulitoe ndani ya moyo wa mumeo, yani umuone mumeo hana maana, yani ulitamani tendo la ndoa akuharibie hata kushika ujauzito usishike, kwa sababu yeye hataki uzae na yule bwana, hataki uzae katika ndoa. Kwa hiyo la yafahamu maana alhubbi wa huwa yabda'u bidhalika huwa tamliqu liman yuhibbu tamlikan kamila. Kwa hiyo anachoamua wewe mwanamke, nisikilize, naongea na wanawake leo, wale kina mama wenye matatizo haya. Kwa hiyo wa tamlikun kamila, kwa hiyo anakumiliki yule jini mahaba, anakumiliki ile kukumiliki ufurukuti katika ndoa yako, anakumiliki huna raha ya ndoa, anakumiliki kila siku unagombana na mumeo, anakumiliki mimba ikiingia inatoka, mtoto hakui vizuri, huzai, amekufunga usiku anakuingilia. Tamlikan kamila, anakumiliki. Kalwasail min tagharibi wa tarbil, anakufanya kwamba ni mtu ambaye mwenye huzuni, na unajiuliza kwa nini ukaolewa, kwa nini ukaolewa, kwa nini ukapata madhila haya. Umekuwa huna raha ya ndoa, huna raha ya watoto wako. Baba watoto wakiingia hakusikilizi, ugomvi, mara watoto wanawafukuza huku sebule, ondokeni. Yani hana mapenzi na wewe, na wewe unaweza kuwa una mapenzi mazuri kabisa ya mumeo, lakini ikajitokeza hali kama hii. Fa idha kanat imra'atin adra, huyu jini mahaba ikiwa mwanamke ni bikra, hajawahi kuolewa, maskini maskini, ni kijana mwenye miaka 15, 18, binti mdogo, hajawahi kuolewa. Nazungumza na nyinyi leo ili mjue, mradi mjue, halafu nitawataja aina ambazo za majini ambao unawapa tabu. Lakini adhra lam yatazawaju fa inna ash-shaytana yuhawwalu an la yatazawaju abada. Kuna mabinti leo wana hata wapo katika maeneo mbalimbali hawajawahi kuolewa, kwa sababu ya jini mahaba. Posa zinakuja zinaharibika, jini mahaba. Wakitaka kuolewa anaharibu, wakitaka kwenye uchumba mahusiano wanaharibu. Lam yatazawaju abada, hataki jini mahaba wewe uweze kuolewa. Ismi ya kuolewa wewe hataki, ismi kwamba wewe upate mchumba hataki, ismi kwamba wewe uondoke nyumbani kwenu ufurahie ndoa hataki, ismi kwamba wewe labda uondoke pale kwenu labda ukaolewe labda nchi fulani hataki, ismu kwamba wewe upate ndoa hataki. Lam yatazawaju abada, hataki uolewe kabisa. Au yuqallabaha wajhiha ila wajhi qabihin amam, na jini mahaba huyu anakutoa ile sura yako, yani kuna sura fulani ile nuru ndani ya wanaume, yani ndani ya mwanamme, ndani ya mumeo, anakutoa ile sura ya mapenzi kabisa. Wa tasrifatin murabbaa taadhibi, na anakutia unakuwa una ghadhabu sana. Wanawake ambao mna jini mahaba wengi mnakuwa mna hasira sana, anakuwa na hasira sana tena kali kabisa, ambayo hasira ile inasababisha yule mtu asiweze kuweza kudumu katika mahusiano, kuweza kudumu katika ndoa. Kila kati yeye hatamani mwanamume, hatamani kuolewa, hatamani aishi na mume, na mara ugomvi kila kati katika hali mbalimbali. Liqauli alasbab fi wujudihi alkhatib, kwa sababu yule jini mahaba anakuwa anamuingia ndani ya ule mwili wake, na yeye ndo anatoa hukumu, yani yeye ndo anampelekesha. Anakupigia simu, mume wangu, mume wangu, naomba urudi nyumbani, nimekumisi sana. Unarudi mwenyewe, ukirudi kanuna mlangoni, kanuna kakasirika, kumbe hujui jini anampelekesha. Leo mwanamke anajiandaa vizuri katika kitanda chake cha ndoa, anajiandaa vizuri sana, lakini akifika kitandani anaumwa sana kichwa, hatamani tena. Mume wangu, wewe mbona ushajitayarisha kama hivyo? Leo tunataka tuanze safari yetu, lakini mwili unanyong'onyea. Sawa, anajisikia hana tena ile hamu, ladha imemtoka. Anamtoa, anamwambia basi tusifanye, yani ile bora basi, yani ile mradi. Sasa mume anashangaa sasa, vipi mke wangu na mimi sasa ndio kwa hali kama hii? Ndio pale wanaume asiyekuwa mvumilivu anakwenda kufanya zinaa nje, asiyekuwa mvumilivu anakwenda kuongeza mke, kumbe hajui solution ni kutibu lile tatizo, ili mradi Allah awajalie muweze kuona, kwa sababu jini mahaba anatoka. Na kwenda kutaja aina tano za majini mahaba, hawa majini bahari ambao wanatesa wanawake, ili mradi usikie, ewe mwanamke ambaye unafuatilia, ikiwa unafuatilia katika nchi mbalimbali duniani, aina tano hizi, wewe uko katika aina gani na tiba yake nini? Na unitafute ili mradi nikufanyie tiba huko huko uliko, tiba itakufika biidhnillahi tabarak wa taala. Jini wa kwanza tunakwenda kumtaja anaitwa Yatushi Harushi ibni Marwani. Sikiza vizuri jina hilo, Yatushi Harushi ibn Marwani ibn Sara'i Shamharushi, Yatushi ibn Harushi aljinni ibn Marwani Shamharushi albahar. Huyu jini huyu ni katika jini gani? An yaqdhi raj'a lilmani'. Hatushi ni jini ambaye anakuja ndani ya ndoto, qadha lilmani', ye kazi yake ni kufanya tendo la ndoa tu. Nisikiza vizuri mwanamke. Hatushi ibn Harushi ibn Marwan al-Bahri, huyu ni jini ambaye anakuja ndani ya ndoa. Jini huyu, na nimeitaja koo yake sasa hivi unatetemeka hapo. Kuna watu hii video watakuwa hawaiwezi kuifuatilia kwa sababu haya majina watajua nimeyatoa wapi. Yapo katika kitabu cha Yasin Sulemani bin Daudi, yameandikwa majina haya. Kwa hiyo nimetaja na vile, alafu kuna mtu kaielezea katika kitabu kimoja kinaitwa Tawasimi Nisai cha Imam Ghazali, ameelezea zile sifa, sababu aliwahoji majini hawa, alizungumza nao, alikuwa ni mtabibu mkubwa, kwa hiyo akapata zile ismu zao. Kwa hiyo leo nakutajia ismu ya jini bahari, naona unatetemeka, huangalii video, ushapandisha, lakini vumilia. Kwa hiyo Hatushi ibn Marushi aljinni ibn Bahari Marwani, huyu ni shetani ambaye kazi yake ni al-allaqa'u min az-zina, yeye kazi yake ni kufanya tendo la zinaa tu. Anakuja usingizini wakati umelala na mumeo, anakuja anafanya tendo la ndoa. Je, akishakufanya tendo la ndoa madhara yake kwako ni kitu gani? Au utapata madhila gani? Au mitihani gani? Wallahi alazim, mtihani wa kwanza ambao utaipata ihtilama fi naumi sawaan kana dhukura. Kwanza mtu ambaye anaingiliwa na huyu jini mahaba Hatushi bin Marushi, jini wa kwanza huyu, mara nyingi sana atakuwa ni mtu mwenye kulala sana ndani ya usingizi. Mumeo hata akuamshe vipi, akishakuja bwana mkubwa akifanya tendo la ndoa wala huinuki, unakuwa mzito kuinuka. Na hata ukilala ukiwa peke yako, akija yule bwana, basi wallahi alazim unapata usingizi mkali, unalala sana mpaka yule bwana ahakikishe pale yule jini amemaliza shughuli yake. Subhanallah, hawa ni vituko vya majini, hawakupaswa wafanyie binadamu watu mambo kama haya, lakini wanayafanya kwa sababu ya matatizo ya mitihani ya kuwafanyia vituko binadamu, ya kuwafanyia maudhi, na hawa wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo Hatushi ibn Harushi ibn Jinni al-Marwani al-Bahri, jini huyu kazi yake ni kufanya tendo la zinaa, na ukifanya tendo la zinaa madhara yake usingizini, utakuwa huwezi tena kufanya kitendo kile na mumeo, kwa sababu anavokuja Hatushi bin Harushi katika usingizi, jini bahari huyu atafanya kitendo kile kwa nguvu, tena kwa hisia kali, utamaliza hisia zako pale. Na anaweza kujia katika njia mbalimbali. Katika njia gani? Naeleza huyo Hatushi katika njia gani anakuja? Yaj'al alqadhi min suratul arabiyya, ataweza kuja Hatushi katika sura ya Kiarabu. Mara nyingi Hatushi ibn Harushi, jini wa kwanza huyu, hupenda kuja katika sura ya jini wa Kiarabu, yani sura ya Muarabu. Kwa hiyo wewe mwanamke, kama labda usiku unaota sana Muarabu anakuja anakuingilia, sawa, Muarabu yule akishakuingilia anakuambia basi mimi nishamaliza haja yangu, mimi naondoka. Ukifumba macho usiku unamuona Muarabu anakuingilia, au unamuona mtu ambaye labda tofauti na asili ya nchi yenu, yani ni mtu ambaye hayupo katika nchi ile, yani si mtu wa kawaida, labda kumuona kama Mwafrika, anakuja sana Hatushi bin Harushi, anakuja katika sura ya Kiarabu kwa sababu ukoo wake mkubwa, Hatushi bin Harushi bin Sarahi bin Auri bin Marwani bin Qidhati bin Taqadimi bin Hurra bin Taqadimu bin Umm Subyani bin Khalladi Subyani bin Kharija bin Hisab al-Azima. Ni koo kubwa. Kwa hiyo ile koo yake imekwenda mpaka Kiarabu, yani huko ukifuatilia jabali majabali huko majabalini. Kwa hiyo huyu anakuja katika njia ya Kiarabu, unakuja unaingiliwa ndani ya usingizi wako, halafu unafanya lile tendo la zinaa. Ukifanya pale, ukiamka asubuhi una hamu tena na unakuwa mzito kabisa, unaamka kichwa kinakuuma, au usingizini kichwa kinakuuma. Na mtu mwenye kujiwa na Harushi jini mahaba huyu bin Harushi atakuwa ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa na wasiwasi sana, kila kati wasiwasi, halafu anakuwa hana hamu ya kula chakula, chakula kinakuwa huna hamu, sawa. Ukiamka asubuhi unakuwa mtu wa kujiinamia tu mkali, unafikiria na leo mimi nimefanya hili, alafu siku tena anakuja tena ananifanyia nini, hamu inakutoka. Mara nyingi Harushi anatoa hamu ya tendo la ndoa, yani hamu unakuwa huna. Lakini jini wa pili ambaye nakwenda kumuelezea huyu ambaye biidhnillahi tabaraka wa taala kwamba anakuja katika aina mbalimbali za kuwatesa kina dada hawa ambao wenye matatizo ya mashetani mahaba. Huyo anaitwa aljinni hajarin.
Hadhaburi ibn Hafat aljinni fi maskanati jabal. Hadhaburi huyu Hazaburi ibn Jabir aljinni bin maskanati aljabariya hadim. Hazaburi huyu ibn Jabar aljinni ni katika wale Shamharushi, Hajaburi bin Zaibun bin Shamharushi, wale mashetani alquwatu sada, wenye nguvu, na kuna nguvu wanatumia kwa sababu familia zao majini hawa ni familia za kifalme za kibaharini. Tukumbuke katika bahari kuna majini bahari wengi wanaishi katika bahari, baadhi yao hasa kule katika bahari. Anaweza kuwa Shamharushi bin Jabari Zamaruni ni mtoto wa mfalme wa baharini. Nisikiliza vizuri, anaweza kuwa huyu Madharuni ni Ajib bin Jinni bin Marwani bin Shamharushi ni mtoto wa mfalme wa baharini, yani ni jini bahari, lakini ni mtoto wa jini, ni malkia yule wa baharini. Yule katika bahari kuna koo na wao wana tawala zao. Kwa hiyo katika ule ukoo tawala za kifalme kule chini ya bahari, huyu Hatushi bin Marushi bin Masakani Jabal Maskani al-Bahari Abyadhu ni jini, anakuwa ni jini ambaye ni mtoto wa mfalme katika zile bahari za kifalme, anakuwa ni mfalme wa baharini. Kwa hiyo huyu ni jini ambaye tunamwita ni crown, ni mfalme crown, kama mnavyoona Uingereza kule na nchi Scotland, nchi za ufalme wafalme wale prince wale ma prince wale, sawa, wale ma prince wale, ma prince wale. Kwa hiyo na huyu ni kama prince. Kwa hiyo anapokufuata prince, akikuingia mwanamke katika ndoa yako au katika uhusiano wako, subhanallah, wewe atakuotesha unapelekwa baharini, anakupeleka mpaka baharini, unaona falme zake zile, anakwambia hapa ni nyumbani kwetu, huyu ni dada yangu, huyu ni mama yangu, hawa watoto wetu tuliozaa mimi na wewe, kwa hiyo mimi nishakuoa wewe. Mara nyingi Hatushi bin Dhar'i bin Shamharushi al-Qadhi bin Marwan Shamharushi, huyu ni katika jini ambaye anakuwa ni jini wa kukuoa kabisa, yani anakuoa kabisa. Na jini huyu subhanallah, kumtoa kwake ni mbinde kweli kweli, yani mtu afanye juhudi kubwa ya kumtoa. Na dalili zake, mwanamke atakuwa usiku anaona anaolewa, usiku anaona mumewe anakuja katika sura ya mumewe, usiku anaona anazaa, usiku anaona tuladu wa takhruju anazaa, usiku anaona ameshika mimba. Mara nyingi safari zake za usiku ataona yuko chini ya maji ya bahari. Safari zake mara nyingi ataona yuko chini ya maji ya bahari, yani yuko chini. Akilala usiku yeye ataota anaenda baharini, anakutana na bwana, wanaingia baharini, wanakwenda chini ya bahari, wanakwenda katika falme zao, anatembea naye, ananyonyesha watoto tamlaa, ananyonyesha watoto usingizini. Ndo Hatushi bin Daru'i bin Qurratu Hadimu Shamharushi. Kwa hiyo anaona usingizini ananyonyesha watoto, analeta watoto anyonyesha. Wakati mwingine anaamka asubuhi maziwa yake yanakuwa yamevimba. Na kama ana mtoto ananyonyesha, mtoto anakataa ziwa kunyonya, sawa. Mtoto anashtuka usingizini, kama ana mtoto anashtuka usingizini sana, mwanawe analia ovyo mwanawe, kwa sababu anamuona yule Hatushi. Na akikaa akimshika mtoto tu, mtoto anazidi joto la homa linapanda, na yeye mwenyewe kichwa kinakuwa kinamuuma sana. Na wakati mwingine anaweza Hatushi ibn Marwani anaweza akahisi mwanamke kama kabeba ujauzito hivi, kama akashika mimba hivi, lakini kumbe sio mimba. Kaenda hospitali haionekani mimba, kwa sababu huyu jini Hatushi bin Dharu'i ibn Marwan Shamharushi anaweza kumtia mimba ya kijini jini, mimba ya kishetani shetani, mimba ya kiajabu ajabu. Hawezi kuzaa, lazima atazaa naye watoto wa kijini. So kwa hiyo anamtia mimba ya kijini jini. Kwa hiyo mtu anapoona dalili hizi basi ajue ana jini namba 2, Hatushi bin Dharushi bin Marwani, huu katika majini wale Shamharushi al-Qadhi, mashetani ambao wanaishi katika bahari, wanakuwa ni prince wale masultani wafalme ambao wanaishi katika bahari, ambao ni majini wakorofi zaidi, kwa sababu wana jeshi kubwa la Ibilisi. Kwa hiyo yule fundi ambaye anatakiwa atoe yule jini atumie nguvu za ziada kabisa, ili mradi kumtoa binti yule, kumtoa mama yule katika yale mashetani ambayo yapo yamemuoa katika hali yake ya maisha. Lakini jini watatu huyu Raqibu Shamsi ibni Urafa ibni Safari ibni Najaa Sirri wal Asrari Jauhari. Subhanallah, angalia hilo jini Raqibu ibnu Shamsi ibnu Jinni ibnu Raqibi al-Qamari ibni Raqibi Safari Najau. Huyu ni katika mashetani ambao Raqib huyu ni kazi yake moja tu, jini bahari huyu au jini mahaba huyu, kazi yake ni kukusababisha wewe ambaye unashika ujauzito, ujauzito ule kuutoa, kwa sababu hataki mtoto yoyote uweze kushika katika maisha yako. Ndio akaitwa Raqibu ibn Shamsi ibn Najah. Hataki mafanikio ambayo wewe unayapata katika kubebaji wako wa mimba. Kwa hiyo ukibeba mimba na yeye yupo amekuingia, amekupenda katika mwili wake, atasababisha mtoto atafariki tumboni, Mtoto akitoka anaumwa, mtoto siku anatolewa leba amefariki, siku za umeshika ujauzito, siku za kujifungua zimefika, basi siku zitapitiliza. Mpaka mtoto shekhe, vipi siku imepitiliza, uchungu hauji. Hataki mtoto hata mmoja uweze kudhaa katika njia iliyokuwa ya kawaida. Almuashiqati yaskunu fi kathrati an-naumi, kwa sababu tayari amekupa usingizi mkubwa. Waduna ba'dhu al-a'mali al-khufyatun, na kuna vitu vitakuja kwako wewe mwenye jini Shamsi huyu Ibn Jinni, jini wa Haba Ibn Safari Najaa, atakuletea kwamba kuna vitu ambavyo vina anaweza akavifanya al-khufyatun, vya kujificha, au yash'ur bihraki, au atasababisha kwamba jambo gani, umelala kwa mfano usiku wewe na mumeo katika kitanda, mume amerudi vizuri, lakini mume yule akatamani tendo la ndoa, na unajua mumeo yuko vizuri, hana sukari, kuna maana labda na maradhi sukari labda, au hana nguvu za kiume, labda yuko vizuri, lakini ukashangaa siku hiyo umetembea na mumeo, lakini nguvu zake za kiume zimekuwa hazifiki kwenye eneo husika, mpaka mume akashangaa, wa mimi nimehangaika we, bado mke wangu nini tatizo nini? Mnaulizana what's going on, nini inakuwaje? Maka mume anasema mimi mbona nikiwa kwa mwenzako nakuwa sawa, nikiwa kwako wewe si sawa, what's wrong, inakuwaje? Unajiuliza, na mimi unaambia, na mimi mume wangu sielewi, sijui, naona mashine imegoma, sielewi. Tatizo linakuwa wewe kama una dalili hizi na unaota usingizini kwamba umezaa au una ujauzito, basi Hatush ibn Qamar al-Marwani ruhu al-jasabi min asrari, anakuwa na siri kubwa, yeye ndo amesababisha katika hali mbalimbali. Kwa hiyo lazima na wewe uwe ni muashikuna, wewe ni mtu ambaye unateseka katika jini mahaba. Lakini namba 4, leo nawataja namba 5 tu. Namba 4 ni yule Hadimi Shataluni ibn Adhiri ibn Ajib ibn Kamali Qitmiri. Angalia jina hilo, Shataluni ibn Adhiri Ajibul Jinni kama Labas ibn Qitmiri. Hawa Qitmiri ndo wale majini ambao mtu akiingiwa naye jini huyu mahaba ndani ya ndoa yake, basi wallahi alazim anaweza kumsababishia madhara makali wakati wa tendo la ndoa. Umekaa unafanya tendo la ndoa vizuri, lakini unapata maumivu makali mno, maumivu makali tena hajawahi kutokea. Halafu Katmiri huyu anakuwa hawezi kukupa labanu saada wa taksini hii alhayati biamriha, kwamba kuhisi dalili kwamba umefanya kile kitendo. Yani mwanamme wewe atafanye nini wewe, ataendeje vipi, atakupeleke wapi wewe, husikii ladha yoyote, hata afanye nini wewe bane, wewe hujasikia kitu chochote wala usikii kitu chochote, unaona kawaida tu, huna hamu kabisa. Yani ile hamu ya ile tendo, yani hamu amekutoa ishapotea. Wanasema wenyewe, mnasema mimi mume wangu naona hiyo ladha ishatolewa hasa, sina ladha hasa tendo la ndoa. Basi huyu ni katika mashetani Kitmiri ibn Arwani ajibu jinni Shataluni. Huyu anaitwa Shataluni, ni katika majini bahari. Hawa mara nyingi sana wanaishi katika maeneo ya mito mito, maziwa maziwa yale, labda mtu kaenda kakoga pale, nguo zote kavua, akaingiwa. Labda mtu alikuwa anapenda sana kukoga maeneo ambayo labda kuna mashetani, kuna mito mingine inakuwa na mashetani mashetani, kwa kaenda kakoga saa 7 labda saa 8 peke yake, hakuna mtu, jini yule kamuona ile hali kamuingia. Kwa hiyo Kitmiri ndo anakaa maeneo haya, na dalili yake kubwa ni kama hiyo kwamba hamu ya tendo la ndoa unakuwa huna tena, hutamani tena katika tendo la ndoa. Na dalili nyingine, fi naumi, katika usingizi unaweza kujiona ndani ya usingizi umevishwa crown. Nikisema crown ni kuna kitambaa fulani unavishwa ndani ya kichwa chako cheusi, alafu kimeandikwa katika Shataluni ibn Izawar. Yani ukiona mtu imeandikwa jina hilo Shataluni ibn Idhara, natoa elimu kubwa katika dunia, watu wanaona elimu hii ni kubwa mno, lakini elimu hii ipo na ipo inapatikana Tanzania biidhnillahi tabaraka taala, na mashehe wapo ambao tumefanya sisi mambo haya, tumefanya research kubwa ya vitabu mbalimbali na hizi ndo kazi zetu tangu tuna miaka midogo kabisa mpaka leo kuweza kutoa mambo haya, na tumekuwa mabingwa katika masuala haya ya majini na dua mbalimbali ili kuwanusuru watu, kuwaleta katika haya mambo ili wayajue kwamba wajinusuru vipi katika ndoa zao. Na wewe mwanamke leo unakuzungumza, unajitathmini hapo nilipo sasa hivi, unaogopa kwa sababu na wewe ni mmoja katika hao, na jina likitajwa labda hili na wewe unatetemeka, lakini tiba ipo insha Allah. Tutafute katika namba zetu ambazo zinazopita, tukuelekeze, tukusaidie katika hali ambayo unayo. Kwa hiyo mtu atahisi labda hivyo ndani ya ndoto kwamba Amekwenda maeneo kama hivyo ya mito, maeneo mbalimbali, anaweza kuona ndani ya usingizi wake labda kuna mtu anafatana naye, ule mtu anamuona hamuelewi, kila siku anamchukua anampeleka safari za aina mbalimbali, anampeleka msituni, anampeleka kwenye mto kukoga, anakoga naye usiku, anakoga naye kwenye bahari. Basi ujue ni tatizo, ndugu yangu, dada yangu unanisikiliza, lazima upate dua kunusuru maisha yako, kuinusuru ndoa yako, kunusuru watu wabaya hawa mashetani ambao wamekuja kuharibu maisha yako ili usipate raha ya ndoa. Jini wa mwisho nakwenda kumwelezea huyu Alharbu. Huyu Alharbu anaitwa Almaabudu bijabali wa jinani ya huddati ali majusi alkifari shayatin. Angalia hilo jina lake tu kwanza. Jina lake huyu Almaabudu jinni wa jinani ya huduhudi au limajusi alkifri shaitani walurub aljinni. Huyu ni ghurub aljinni, yani huyu ni tamlikan, ni jini mahaba ambaye mwanamke akiingiwa na jini huyu kila siku atapanda kichwani. Akimuona mume tu anapanda kichwani, akitaka tendo la ndoa tu mume yeye yupo kichwani, wakifanya tendo la ndoa yupo kichwani. Yani washaanza safari yao ya mapenzi pale kitandani, jini kashapandisha, anafanya yeye tendo la ndoa, ile mbali ya haribu tu. Mume naona mbona mume wangu hafla amebadilika, mke wangu vipi? Sitaki mimi. Hey, huyu katoka si kwa, anatafuta fitina ili mradi lile tendo lisifanyike, anazua huyu mume alikuwa na mwanamke, kwa hiyo mimi sitaki. Anazua zua tu maneno ya uongo ili mradi lile tendo lisifanyike. Huyu ni alhurufu aljinni. Kwa hiyo lazima jini huyu anapokuja katika maisha ujue kwamba ule ni mtego. Mwanamme kuwa makini sana katika tendo la ndoa, kuwa makini sana katika maisha yako ya ndoa, wewe na mkeo. Jini akija kila wakati anakuwa kichwani jini huyu. Harushi ibn Jabar al-Maabudi wa jinani Hudhud bin Majusi al-Kuffar shaitani, ni jini bahari hili la kichawi mahaba, lakini linakuja kila kati kichwani. Ukiingia nyumbani lishapandisha. Hey, mimi sitaki tendo la ndoa, mimi sitaki anioe, nataka aniache. Ni jini ambaye mara nyingi anadai talaka. Mara nyingi mdomo wake na maneno yake na matendo yake anapenda sana aachwe, ili mradi akishakuachwa tayari kafanikiwa, anafanya mambo yake na yule binti anajua kashafanikiwa. Kwa hiyo watu ambao mpo katika ndoa mujitahidi sana, mtu anapopandisha kila kati jini, nipe talaka yangu, ugomvi, kuwa makini sana. Cha muhimu tibu mke, tibu mchumba, tibu mchumba wako, tibu mke wako, uhakikishe kwamba unakubali kumwelekea Allah, usikubali fitna za jini. Na huyu al-Urubi katika majini hawa al-Urubi anakuwa ana dalili yake kubwa sana kwamba huyu wewe ukiingia nyumbani kwako tu basi wewe chukua miski nyeupe, bumpake. Ukimpaka miski nyeupe anapandisha sana, ataongea mambo mengi sana. Napendelea sana kuchukua buhuri ya kazbara siku ya Jumanne, itie nyumbani kwako, mbali kumuinua, sababu wewe kila kati masaa 24 al-Arushi ibn Marwani ya hadhiri anakuwa yupo kichwani masaa 24. Yeye mwanamke unamuona mtu akununa nuna tu, mtu akukasirika kasirika tu, mtu ambaye hajielewi, yani kila kati kupika hapiki, ukimwambia ananuna, yeye yuko na simu tu, yani ugomvi, anatafuta vitu vya ugomvi ugomvi. Kwa hiyo na wewe mwanamke ukijiona uko katika hali kama hiyo, una matatizo. Hebu swali raka mbili, nitafute shekhe, niambie nimekuona hivyo shekhe, wallahi maneno yako mimi nalia uliozungumza leo katika YouTube, mimi ni mmoja katika hao, unanisaidiaje shekhe wangu? Ziko dalili za kuweza kusaidiwa, ziko aya, viko visomo vya ikiwa jina lake nimeweza kulitaja, basi na wewe naweza kutumia jina lako na yeye nikamvuta mulukuti au ala al-Baqara, tukajua kwamba tufanye namna gani. Ikiwa ni ng'ombe, manake hawa malakuti ya jini bahari wa mwisho wanapenda kujigeuza sura ya ng'ombe, sura ya mbuzi, sura ya punda, sura ya farasi. Kwa hiyo ni namna ambayo unaota katika usiku, basi lazima umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania, wilaya ya Mkuranga, Vikindu. Panda gari kokote ulipo ya kwenda Kisemvule, shuka Magogo Matatu, ulizia kwa Sheikh Salum Damba, umefika. Au wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali, basi insha Allah tutumie namba yako yetu napita, tupigie simu, tutumie message kwa njia ya WhatsApp, tuelezee, tupigie video call. Matapeli ni wengi sana, piga video call kuniona Sheikh Damba ni mwenyewe kweli. Mitandao ina mambo mengi sana sasa hivi. Lakini wewe ambaye upo katika Tanzania, nasisitiza kwamba mtu ambaye yuko Tanzania uzuri aje mwenyewe katika mikoa mbalimbali, ahudhurie ofisini kwetu aje. La, hana uwezo wa nauli, kuna watu hawana uwezo wa nauli, basi ile nauli yako ambayo labda 30,000 50,000, mtafute shekhe huko huko katika mkoa huo huo akufanyie dua, akusomee dua. Qur'ani ni Qur'ani ile ile, sawa. Mwambie akufanyie dua, Peleka sadaka msikitini, Mwenyezi Mungu atakufanikisha katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.